Sasa ni hivi. Babe, naomba tusifanye mambo kuwa makubwa sana na magumu. Wanasema sherehe ni watu, si ndio? Eh? Na watu wenyewe ndio hawa kama unavyowaona. Okay, unasema ukumbi shilingi ngapi?
Ukumbi ni milioni 5, lakini si mimi atanifanyia milioni 2,500,000 tu. Nusu yake. Kwa hiyo wala hakuna shida yoyote. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hivyo tukipunguza advance 500,000 kuna ukumbi pia it's okay.
Sasa tufanye jambo moja. Mimi nitakutumia advance ya milioni 3.
Ah, brother, unaipenda sana harusi yako brother. Unaipenda sana sherehe yako brother. Ah, sijawahi kutana. Haina shida bro.
Mimi nafanya hivi kwa sababu ya kipenzi changu hapa. Sawa, nataka sababu wanasema harusi sawa ni ya mwanaume, lakini anaifanya kwa ajili ya mwanamke anayempenda.
Kabisa kabisa.
Na mimi huyu ndiye ninayempenda.
Ndio.
Nataka ule huo usiku wetu wa kipekee. Sawa eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitakutumia advance ya milioni 3. Wewe shughulikia na mambo yote ambayo unaona kwamba yanaweza yakafanya siku yetu ikawa nzuri, sawa eh?
Sawa sawa.
Ile nguo yako vipi?
Sitaki, nataka nyingine.
Ah, hiyo ndashughulikia mimi. Gauni lake la harusi ndashughulikia mimi pia, wala usio na wasiwasi. Sio kama na dangu ile Wedding Solution, nguo anauza milioni 5 lakini anauza mpaka milioni mpaka 800,000. Ana tabu. Anaitwa Ana Lema huyo.
Sasa nakutumia kwenye akaunti ya benki au?
Ah, benki ya nini bwana harusi? Masuala ya benki achana, usienda kutoa tu hapo. Mimi cha kufanya hapa nitumie tu kwenye mtandao tu kawaida kwenye simu, sasa natoa na peleka peleka hapo. Wala usiwe na wasiwasi, ndio? Shemeji, harusi yako bwana, usiharibu shemeji. Hii harusi yako. Unajua.